Mcheki rekodi. Rekodi bana. Fungua.
Habari za sasa hivi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana leo hapa katika tukio letu la UniTalent, ambapo siku ya kesho ndio ile siku tuliokuwa tukiisubiri kwa hamu wote, ambapo tutakuwa ni siku ya fainali ya mashindano ya UniTalent Tanzania, ambao mashindano ya UniTalent yamejumuisha vyuo zaidi ya 30 na washiriki zaidi ya 2000 ambao tuliwachuja kwa muda wa miezi 6 mpaka 7, na siku ya kesho tukaja tukapata vijana 12 ambao wamefanikiwa kuingia katika fainali ambayo itafanyika kesho hapa Next Door Arena kuanzia saa 1 jioni. Kwa hiyo karibuni sana. Tiketi zetu zinapatikana sehemu mbalimbali hapa mjini, ambapo tiketi ya kawaida ni shilingi 10,000 na tiketi ya VIP ni shilingi 30,000. Na ratiba yetu ya kesho itaanza asubuhi, inabidi tuweze kuweka miili yetu sawa, ambapo asubuhi tutakuwa na tukio la kimichezo ambapo timu ya UniTalent, vijana hawa wenye vipaji vya hali ya juu, kwa sababu UniTalent inajumuisha vipaji mbalimbali, lakini kesho asubuhi vipaji vya michezo tutakuwa na mechi ya mpira wa miguu kati ya timu ya UniTalent ambao ndio wanaenda fainali dhidi ya timu ya waandishi wa habari Tanzania ambayo itafanyika katika viwanja vya ustawi wa jamii hapa jijini Dar es Salaam. Na baada ya hapo mchana tutapumzika kwa ajili ya vijana wetu kulala, kujiweka vizuri kwa ajili ya tukio zima la jioni ambayo itakuwepo ni fainali itakayoanza kuanzia saa 1 usiku hapa Next Door Arena. Kwa hiyo karibuni sana, make sure unapata tiketi yako mapema iwezekanavyo, kwa sababu tiketi kama mnavyojua Next Door Arena ina capacity yake, au sio? Kwa hiyo hakikisha unapata tiketi yako mapema ili kuepusha usumbufu, na ukija tu hapa uweze kuingia na kuendelea na burudani ya vipaji vyetu vya vijana wa UniTalent. Karibuni sana.
Sasa bana, mimi naitwa Ali Kamwe, natokea timu ya wanahabari za michezo.
7 si miezi 8.
Kama ilivyokuwa ada ya timu yetu ni kujenga mahusiano mazuri na wadau mbalimbali, na UniTalent ni sehemu ya wadau ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Imekuwa bahati mbaya kwao na bahati nzuri kwetu kwa wao kuomba mechi kipindi hiki, kwa sababu naamini walikuwa wamejipanga kwa siku ya kesho kuhakikisha tukio lao linafana, lakini kitendo chao cha kuthubutu kuomba mechi na wanahabari siku ya kesho ni wamethubutu kujitafutia matatizo. Na sisi inafahamika, Watanzania wanafahamu timu yetu haijapata ushindi muda mrefu, tumepitia vipigo mbalimbali na tukaadhimia kwa pamoja kwamba atakayefuata mbele atakuwa mfano. Na Mungu amesaidia, mfano umekuja wa UniTalent kutaka mechi na sisi kwa siku ya kesho asubuhi. Nafikiri wadau ambao mnakuja kwenye mechi zetu, tukisema kwamba tunaitaka hii mechi, mnaelewa maana yake nini tunachokimaanisha. Saa 2 kamili asubuhi katika uwanja wa Ustawi, mje kwa wingi, kwa sababu ni nafasi ya kuwaona pia waandishi wengi wakiwa sehemu moja. Wako legend mbalimbali kwenye fani ambao pengine inaweza kuwa ngumu kuwafikia kwa pamoja, lakini kwenye mchezo kama huu wa siku ya kesho inakuwa fursa pia kwa wewe Tanzania ambayo huwa unawashabikia waandishi, kupata nafasi ya kuwa nao karibu. Tunao kina Shafi, tunao kina Edo, wapo kina Haji ambaye ametuthibitishia kwamba kesho atakuja. Kwa hiyo kimsingi timu yetu ile imara, ile bora, kesho imekamilika na tuko tayari kwa ajili ya hiyo shughuli. Baada ya hapo, taarifa nafikiri mmepewa hapa kwamba tutahama kutoka pale viwanja vya Ustawi, tutakuja hapa Next Door Arena, kwa sababu baada ya kuwapa hiyo adhabu asubuhi tutakuja pia kuburudika nao jioni. Kwa hiyo muhimu kuliko vyote ni kutafuta tiketi yako mapema, kwa sababu hatutaki ifike jioni ndio kichwa kianze kuuma. Na tulikuwa tunaomba bana, kama kuna uwezekano kesho pale kwenye uwanja wa mechi pale tiketi baadhi zingekuja kwa watu ambao pengine wanapata shida kwenda kwenye vituo mlivyovitaja, wakatumia kesho sehemu ya mechi pale kama kituo kuja kupata tiketi zao kwa ajili ya mechi.
Ndio.
Kwa sisi tupo tayari bwana, naamini urafiki wetu sisi na nyinyi unaishia hapa. Tutakutana kesho baada ya mechi. Na Tuwaahidi tu kwamba mmechagua matatizo ndugu zangu, hatuna kingine cha kuwapatia zaidi ya hicho ambacho mmekitaka. Asanteni sana bwana. Cha kuongezea ndugu zangu, mabwana ameongea muda mwingi kuzungumzia timu yetu, timu yao nafikiri sijui kama ipo. Kesho Watanzania wanafahamu, jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuna timu inatakiwa kushinda goli 4 mpaka 5, si ndio? Sasa tutatumia mchezo wa kesho asubuhi kuonyesha watu kwamba goli 5 kufungwa kwenye mechi ni kitu cha kawaida. Tutautumia mchezo wa kesho asubuhi kutoa ujumbe na kuwaonyesha nyie kwamba sisi huwa hatuandiki tu habari za michezo kwa kutumia peni na karatasi tu. Tunaujua pia huo mchezo wenyewe kwa kutumia miguu. Kwa hiyo tupo tayari na tusiweke tu maneno mengi. Nafikiri tuombe uhai, tuamke salama. Tutakutana kesho na Watanzania ambao watabahatika kuja watakuwa mashahidi wa hilo, nani ambaye ataibuka kidedea. Na tukikutana hapa next door jioni tutakuja kusherehekea pamoja. Sasa tutasherehekea ushindi wetu au ushindi wenu, ni swala la kusubiri na kuona. Kwa hiyo kubwa, tuje kwa wingi jamani kesho, na tiketi zitapatikana pale. Nafikiri wametuthibitishia hapa, mtapata tiketi za kuja pia kuangalia fainali za UniTalent. Vipaji viko mbalimbali. Nimepata bahati ya kuhudhuria baadhi ya mazoezi ya washiriki ambao watashindana siku ya kesho. Vipaji vya uhakika, watu wapo ambao yaani nasema walikuwa wanasubiri tu upenyo waweze kutoka. Kwa hiyo nafasi ndo hii, na tulikuwa tunaona wale majaji wenu wale, kuna ule mmoja anaongea ongea sana,
Bana TID nimeona kuna ujumbe kauandika jana TID.
Kesho ni namba 9 striker.
basi mngekuja naye mapema ili kama tujue sisi tunapanga beki wa namna gani, sababu kila striker ana beki wake.
Sasa hivi yuko gym ametulia nini, baadaye swimming pool anaoga na anasubiri mechi ya kesho.
Yuko gym eh? Sawa, haina shida, haina shida.
Yuko sawa.
Na kwa upande wa tiketi kama ulivyosema, asubuhi pale kwenye mechi tiketi zipo za kutosha. Kwa hiyo kama hujapata tiketi yako pale ni sehemu ya kupata pia, na pia hapa Next Door Arena jioni, wakati wa kabla ya event yetu, nje hapo utakuwa na uwezo wa kununua tiketi. Na tofauti kati yetu sisi na matamasha mengine ni kwamba sisi hata ukija ukinunua tiketi yetu hapa itakuwa bei ni ile ile unayoipata kama ungenunua sehemu nyingine mbalimbali ambazo tumezitangaza kwenye social media zetu. Kwa hiyo usije ukaogopa kwamba umekosa tiketi ukija hapa utakosa. Hapana, ukija hapa utapata tiketi yako na utaingia, utaenjoy show vizuri bila usumbufu wowote. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante.
Kabla ya event yetu nje hapo utakuwa na uwezo wa kununua tiketi. Na tofauti kati yetu sisi na matamasha mengine ni kwamba sisi hata ukija ukinunua tiketi yetu hapa itakuwa bei ni ile ile unayoipata.